Salama.
Namwamini huyu Yesu
atanifikisha salama. Safari yangu atanifikisha salama.
Uyelelelele.
Safari yangu atanifikisha salama.
Uyelelelele. Namwamini huyu Yesu
Atanifikisha salama.
Namwamini huyu Yesu
Atanifikisha salama. Safari yangu atanifikisha salama.
Uyelelele. Uyelelelele.
Safari yangu atanifikisha salama.
Uyelelele. Lelelelele. Yesu mchungaji mwema, rafiki wa kweli, katika safari anitia nguvu, nijapokuwa majaribuni ananishindia, katika misiba yeye mfariji. Yesu mchungaji mwema, rafiki wa kweli, katika safari anitia nguvu. Namwamini huyu Yesu
Atanifikisha salama.
Namwamini huyu Yesu
Atanifikisha salama. Safari yangu atanifikisha salama.
Uyelelelele. Safari
Safari yangu atanifikisha salama.
uyelelelele.
Wakina mama huko wasogeze.
Nipe nguvu, naomba nipe nguvu Mwenyezi Mungu ya matadaka. Mungu wangu ni ajabu. Naomba Mungu nakusihi.
Nikitazama kama vilivyo nyota
Vitu vingi vyote viumbwavyo kwa kuwezeka roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana wasikia milima ya kupendeza macho sana, upepo nao unafurahia.
Roho yangu
Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Kwa jirani yako. Jambo hili lilitendeka tangu wakati wa Adamu. Mungu alipomuumba kama jambo rahisi sana, lakini akakosa utii, dhambi kaingia duniani. Mungu akawaambia kwa udongo mtarudi. Na wakati ule wakina Adamu, wakati ule wakina Elia, wote waliishi miaka mingi, miaka 900, miaka mingapi, lakini kadiri ya uovu ulivyokuwa unaendelea, ndio kadiri ya miaka ilivyozidi kupunguzwa. Mungu akasema sasa mtaishi miaka 60, kwa sababu wanadamu wamepotea tangu ujana wao, wameanza kupotea. Kwa hiyo tukaingia katika dhiki hii. Dhiki hii haitaondoka, dhiki hii ipo, na dhiki hii itakuja kila wakati mwanadamu anapoishi. Ni namna gani unatengeneza maisha yako? Sijui. Ni lazima utengeneze maisha yako, kwa sababu kuondoka kwako huwezi kujua utaondoka utakwenda wapi. Maana Biblia inatuambia kuna njia mbili, kuna njia ya utukufu, kuna njia nyingine pana. Waendao katika njia nyembamba hao umesonga ni wachache, waendao katika barabara kubwa hao ni wengi, maana huko ni furaha, na ndiko shetani anakowasukumia watu. Kwa hiyo elimu hii ni elimu ngumu sana, hakuna haina mwisho. Ni elimu ya kulia, elimu ya kuomboleza, elimu ya kujuta, kila namna ya lugha inasemwa na kila ya mateso ya mwanadamu yanayompata katika mwili wake ni makubwa. Bwana sifiwe. Nami nikisema nishuhudie mambo ambayo Mungu alinishuhudia mwenyewe. Kipara hiki unaona vidonda hivi kichwani, ilikuwa ni ajali ya ajabu, lakini Mungu alinionyesha mambo makubwa na ya ajabu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hana maisha. Mwanadamu ni kujidhiri kwa Mungu na kunyenyekea ili apate neema ya pekee, apate ulinzi wa pekee, apate chakula cha pekee, apate maji ya pekee, apate nafsi ya kutembea na Mungu. Kwa hiyo jambo hili naambia halina elimu hata siku moja. Kila litakapotokea utalia, kwa sababu umeondokewa, hata kama ulikuwa umemchukia, hata kama ulikuwa unamtukana, lakini ameondoka, utajuta. Na utamtukana nani?
Watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa, tabu tutaziacha. Kwetu pazuri nimeshapata yangu kuishi na Mwokozi wangu, kwa amani na furaha tena na ajabu. Sipati picha mbinguni, kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Mpaka saa 4:30 mwili kupelekwa kanisani usharika wa Kunduchi Beach hapa KKKT. Saa 5 kamili ibada inaanza pale usharikani. Saa 7 kamili ni kuaga mwili. Saa 8 kamili ni kuanza safari kwa wale wanaosafiri. Kosta ziko mbili. Kosta ya kwanza ni ya wanafamilia, lakini kosta ya pili ni ya wasindikizaji. Hii kosta ya pili tuna gharama tunachangia pale shilingi 60,000 kwenye hii kosta ya pili kwa wale ambao wako tayari kusindikiza mwili wa bibi yetu, mama yetu, jirani yetu. Bwana asifiwe. Anayekusanya hii michango ya kosta ya pili ni Bwana Michael Memba au Kaka Edward. Alafu anayehusika na upande wa kosta ya kwanza ya wanafamilia ni kaka yangu hapa. Naomba usimame. Wanafamilia watamuona huyu kaka, lakini wale ambao watasindikiza wataonana na kaka Edward au kaka Michael. Naamini nimeeleweka. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni.
Tungeweza kuangamia wote kwa pamoja, pasiwepo hata mmoja wa kusimulia. Hayatakwisha, yatubidishayo, tumshukuru Mungu wetu. Jambo
Nawe pia najua una tabu, najua una mateso, najua una shida, lakini jipe moyo, Mungu yuko mkono. Ayubu akasema, najua, lakini Mungu.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Uko wapi sasa hivi? Wewe sasa hivi uko wapi? Kituo cha nani?
Mwenye nguvu
Moyoni mwangu
Unificha,
Unificha tanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
unificha
Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasirani ya mapenzi yake.
naijua, Baba unificha,
Unificha, unificha,
adui,
adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
unificha